Asifiwe mpenzi mtazamaji Gidion Online TV. Nipende kukaribisha siku ya leo, siku ya Alhamisi ambayo ni siku njema ambayo Mungu amenijalia kuiona mimi na wewe tukiwa wazima wa afya na pia tukimtukuza yeye. Pia nipende kuwakaribisha wale ambao tunashirikiana katika chaneli hii kwa kutoa muda wenu, sadaka zenu. Pia Mungu awabariki sana pale mnapotoa, muweze kuongezewa zaidi na zaidi. Basi nipende kuwakaribisha tena wale wageni ambao wanaingia katika chaneli hii kwa mara ya kwanza, ambapo hawajui madhabahu ya Mlima Moria inapatikana wapi. Nipende kuambia tu kwa wewe ambao unatokea pale Moshi mjini, utapanda haisi za Sanya, Sanya juu zinazoelekea Sanya au Costa zinazoelekea Arusha. Utashuka kituo cha mashine upande kwa kushoto, utarudi nyuma kidogo tu utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litakuleta mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Pia kwa wewe ambaye unatokea basi pale Boma, unatokea Arusha, unatokea pande hizo zote, na wewe pia utashuka kituo cha mashine upande wa kushoto, utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na pembeni pana kibao kinachoonyesha kwamba garden. Moja kwa moja utaelekewa mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Ninapenda niwakaribishe pia ibada au huduma ya Mlima Moria Ministry ina ibada mbalimbali ambazo ziko ibada za Morning Glory kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30. Pia ibada za katikati ya wiki Jumatano, Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11 kamili, pasipo kusahau ibada kubwa ya Jumapili yenye kubeba mafunuo ya neno la Mungu yatakayoongozwa na mpako mafuta wa Mungu. Tunapenda kuwakaribisha sana. Basi siku ya leo niko na mchungaji, ninapenda nimkaribishe atuambie ni nini kitakachojiri katika madhabahu ya Mlima Moria siku ya Jumapili. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Gidion Online. Kwa majina naitwa Hiltruda Richard
Amina. Amina.
Tarimo wa huduma ya maombezi na Mlima Moria inaongozwa na mtumishi wa Mungu Gideon.
Amina.
Siku ya Jumapili tunaenda kusimamia kichwa cha habari cha ujumbe unaosema vita si yenu ila ni ya Bwana.
Amina.
Inatoka katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15 hadi wa 17. Hapa tunajifunza kwa habari ya Yehoshafati mtumishi wa Mungu alivyopata habari ya vita, alifadhaika sana akaogopa. Lakini tunajifunza hapa Yehoshafati aliuelekeza uso wake kwa Bwana kutafuta Mungu, na alivyouelekeza uso wake kwa Bwana, Mungu alimwambia usifadhaike wala usiogope, vita sio vyako, vita ni vya Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo basi, ndugu mtazamaji wa Gidion Online, tunakukaribisha Jumapili, huduma ya siku ya Jumapili utamuona Mungu isivyo vya kawaida.
Amina.
Changamoto yote unayopitia haijalishi, Bwana amesema kupitia neno lake, vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Kwa hiyo tunakukaribisha siku ya Jumapili, usipange kukosa, utakutana na Mungu na vita vyako itaisha.
Amina.
Amina.
Pia tunapenda kuwakaribisha wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa ambao wamesumbuliwa kwa muda mrefu, hawajui ni wapi wapate suluhu. Basi nipende kuambia siku ya leo iko madhabahu ya Mlima Moria inayoongozwa na mpako mafuta wa Mungu Mtumishi Gideon, ambaye Mungu amemchagua kwa ajili ya kutuombea. Mtu anaweza akasema kwa nini tunaombewa na hatuwezi kuomba wenyewe? Hapana. Manabii walichaguliwa kwenye Biblia, Yesu aliwachagua kwa ajili ya kutuombea. Kwa hiyo wapo manabii, wako mitume, na sisi tunaye mpaka mafuta wa Mungu. Karibu sana mtu wa Mungu, msipange kukosa, mkaribishe rafiki yako, jirani wako karibu. Kwa pamoja tuje tumuone Mungu anavyotenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Sisi hatuna mengine, tunakukaribisha.
Amen.
Amina.